Fulani sasa hivi wako Dar es Salaam wanene.
Mm. Mm.
Cheese and Brain nadhani akiwa anasimamia mchongo wa kutengeneza album.
Mhm, mhm.
Mara ya mwisho tukiongea na Sharama wakawa wanatuambia watasafiri, na ni kweli walisafiri, lakini wale ambao tuliwaona kule nadhani ni kama watu watano hivi.
Mm. Mm. Yeah.
Sharama, Fujo, Guru, Lavoste na Chizen na Nguchi.
Fujo, Guru, Lavoste na Chiza. Yeah, Nguchi. Yeah.
Chizen yuko kule ta.
Yeah.
Akina POP hatujawaona, akina Cannibal hatujawaona, Ndolo Yeng mwenyewe ambaye ndo yeye pia naye hatujamuona, na kuna mwingine
Yeah. Mm, mm. Kabisa. Naam. RIC,
hatujaona huko LK.
LIK. Yeah.
Okay.
Shaolin Musa, Jembe Shoka.
Ndio.
Yeah. Sawa.
Mbona?
Yeah. Wajua wakati tukianza Ukoo Flani tulikuwa ni mavijana. Kwanza ukumbuke hilo.
Ndio.
Ni miaka mingi, miaka 32 nyuma sasa.
Okay.
So ukumbuke sahii watu ni wazazi ama vipi, eh?
Ndio.
Mimi kwanza kama mimi sahii mimi ni mzazi, ni single parent, niko na baby girl.
Okay.
I love my baby girl sana, Halima.
Ndio.
So kumtake care na kutravel mambo haya machizi wangu wa mtaa nayajua ama vipi, eh? Kumpeleka mtoto wangu katika environment kama hizo iko ni kama kumtia katika hostile life, ushaelewa?
Aha. Okay. Aha.
So hata pia najua Ukoo Flani pia wangependa, na pia katika group pia walisema, "Ndolo bana, mtoto bana, si twajua sasa mtoto." Ngambia, "Ah, sawa sawa," ushaelewa? Kimimi.
Okay.
Labala hivyo hivyo, ushaelewa?
Ndio.
Cannibal hivyo hivyo family, ushaelewa? So family zimefanya watu wakabaki nyuma, ushaelewa?
Okay. Ndio.
Lakini kiroho watu wako sana kiukoo, ama vipi, eh?
Okay. Ndio.
Na today ni digital world, ama vipi, eh? So ona kama hiyo debe umetoka kucheza New Life, hiyo debe imetengezwa na Cheese and Brain Track, ama vipi?
Aha. Okay.
Nikarekodi Changamwe Youth Resource Center. So naweza kufanya kitu hata Brain akiwa kule na mimi nikiwa hapa hapa, na kitu kikaenda fresh, ama vipi, eh?
Na kitu kenda fiti. Okay.
So wakinitaka katika album nitaweka, na huku Mombasa wakitoka tulikuwa tushafanya nyimbo tatu nne na Ukoo Flani ambazo ziko studio Changamwe Resource Center.
Ndio. Ambao ilikuwa ni wote ama wale wenye wako kule.
Kawaida ni ngumu sana sasa Ukoo Flani kufanyika kama ilivyofanyika sisi Ukoo Flani ndani ya pwani, mtu tisa wote.
Okay. Ndio.
Sasa hii kulingana na time ya nyimbo yenyewe katika YouTube ni 3 minutes and 20 30 seconds ama vipi?
Ndio.
So ukiweka watu tisa wote, nani atatoa at least hata 8 bars? Utabidi bado tupige 4 bars, 4 bars, tupige mahuku huku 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 mpaka nyumba iishe.
Kabisa.
Sasa itakuwa hakuna kitu chochote tunafanya.
Kweli.
Kweli.
So tunajigawanya, Ukoo Flani hujigawanya.
Yeah.
Ikawa nyimbo fulani ikafanywa na watu wawili, nyimbo hii ikafanywa kama unaona ninio Bande Mbande imefanywa na watu wanne, Street Hustler ikafanywa na watu wawili, ushaelewa hivyo eh.
Aha, aha.
Ushaelewa
Ndio.
inaitwa nini, Hip Hop Halisi ikafanywa na watu wanne hivyo, si wote, ushaelewa?
Ndio. Okay. Aha.
But kuna blessings za kila mtu nyuma ile wala watu wanne, kuna blessing ya kila mtu, kuna mkono wa mtu alifanya hivi, kuna mtu alisukuma hapa, kuna mtu, ushaelewa nini eh?
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Yani hiyo ndo kila mtu amehusika.
Kila mtu amehusika.